Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Ongezeko la majeruhi ambalo linazidi kuandama Simba Sports Club kwenye michezo mbalimbali ambayo anaicheza sasa, na listi inazidi kuwa kubwa, nayo mengi ya kuweza kukufahamisha hapa. Nikukaribishe, kama hujajiunga na sisi kwa kusubscribe basi uweze kufanya hivyo na kukumbusha, lakini kama tayari ulishakwisha kusubscribe basi nikwambie asante kwa kuichagua Dream Online TV na kuendelea kuifuatilia popote pale ambapo unakwepo. Kumbuka taarifa hizi na kufikia kwa hisani kubwa ya wewe mwanafamilia ambaye uko pamoja na umeendelea kuiamini Dream Online TV kila siku na kila wakati. Mimi nakukaribisha ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever, ili tujuzane yale mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kikosi cha mabingwa watetezi na wazungumzia Simba Sports Club ambao jana waliweza kuibuka tena na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya wakati walima vitunguu kutokea pale mkoani Tanga ama kutokea pale jijini Tanga, na Simba walifanikiwa kuweza kuondoka na ushindi huo mnono wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ukiwa ni mchezo wao sasa wa 18 ambao Simba wameucheza siku ya jana na kuweza kukamilisha idadi ya alama 47 ambazo wameweza kujikusanyia kwenye michezo yote ambayo wameshakwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Yanga Simba ambayo iliingia mchezoni ikiwa na kikosi ambacho kilikuwa na mabadiliko kwa namna moja ama nyingine, naweza kusema hivyo, mabadiliko yalikuwa ni makubwa sana kwa mchezo wa jana, hasa katika safu ya ulinzi ambayo ilifanyiwa mabadiliko, kwa maana ukitazama na mchezo uliopita tofauti na mchezo wa siku jana, baadhi ya wachezaji waliweza kukosekana na tukaona wakaingia baadhi ya nyota wengine ambao walianza kwenye kikosi hicho, akiwemo Haruna Shamte ambaye mchezo uliopita kucheza, Gadiel Michael pamoja na Tyron Santos ambao hawa leo walianza kwenye safu ya ulinzi kwa baada ya kipindi cha kama mechi kadhaa hivyo hawajaonekana, lakini Gerson Hafraha pia alikuwepo kwenye kikosi ambaye pia alianza leo ama kikosi kiliweza kubadilika kwa namna moja ama nyingine, na lengo la mwalimu lilikuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba anachukua alama zote tatu muhimu mbele ya Coastal Union, kama ambavyo alizungumza ama alisikika akinukuliwa na kusema kwamba ana imani kabisa kwamba Coastal Union ni wazuri, lakini watachukua alama zote tatu muhimu na imekuwa hivyo. Na Sven Vandenbroeck mpango wake ulikuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba safu yake ya ulinzi inakuwa imara zaidi, na hii ni mara baada ya kuona kwamba kulikuwa na mapungufu kwenye safu yake ya ulinzi ambayo inaonekana kidogo imeanza kuchoka, na hii ni kwa sababu pengine ya kuweza kutumiwa kwa baadhi ya wachezaji akiwemo Erasto Edward Nyoni ambaye anaonekana kuchoka, Sigio Pasco Wawa pia ambao wanaonekana kidogo umri unakwenda, alafu majukumu pia yanaongezeka na kasi ya michezo mingine wanashindwa kuweza kuendana nayo kabisa. Beno Kakolanya nyota mwingine wa mchezo naweza kusema kwa sababu aliondoka na clean sheet jana kwenye mchezo ambao ulipigwa mbele ya mashabiki ambao waliweza kujikusanya ama mashabiki waliokusanyika kuweza kuitazama Simba Sports Club. Lakini Aishi Salum Manula tayari ameshakwisha kurejea na ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo kwenye benchi ama wachezaji wa akiba ambao walikuwepo siku ya jana, huku mashabiki ambao walikuwa wameshaanza kupiga kelele kuhusiana na Aishi Salum Manula na kuhoji kwamba yuwapi Manula. Sasa hatimaye Aishi Salum Manula aliweza kuonekana kwenye mchezo wa jana dhidi ya Coastal Union. Kwa ushindi huo Simba Sports Club Imejihakikishia kuweza kusimama katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na ikiwa imeongoza ligi hii kwa muda mrefu zaidi na hakuna timu nyingine ambayo inaikaribia kwa alama kwa michezo ambayo tayari wameshakwisha kuicheza mpaka sasa hivi. Sasa wimbi la majeruhi linaonekana kuanza kuikumba klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambayo hili huenda likaleta sasa wachezaji wengine ambao nafikiri wako chimbo kama kina Yusuf Mlipili ambao hawajulikani mpaka sasa hivi walipo ama haonekani. Pengine sasa tukaanza kumtazama ama kumwona kwenye baadhi ya michezo ambayo watakuwa wakicheza Simba Sports Club. Kwenye mchezo wa jana, baadhi ya watu ambao waliweza kupata majeruhi ni pamoja na Erasto Nyoni ambaye hakumaliza kwenye kipindi cha kwanza na alichukua nafasi yake Kennedy Juma ambaye alikwenda kuziba vyema nafasi ya Erasto Edward Nyoni ambaye alionekana kupata maumivu kwenye mchezo wa siku ya jana, lakini pia ameonekana kucheza michezo mingi bila kuweza kupata mapumziko. Nafikiri ni wakati ambao Erasto Nyoni pia anatakiwa sasa kuanza kuweza kupunguziwa majukumu ama anatakiwa kuanza kupunguziwa baadhi ya michezo, anapumzika, alafu watu wengine pia wanachukua nafasi ikiwemo damu changa na kuweza kuleta ushindani mwingine mpya wa tofauti. Lakini kwenye orodha yuko Sergio Pascal Wawa ambaye bado kwa ripoti ya daktari bado haijatoka kwamba ni muda gani ambao ataendelea kukaa nje, lakini ameongezeka Erasto Edward Nyoni, lakini pia John Raphael Bocco alionekana kuumia pia kwenye mchezo wa siku ya jana na kufanyiwa mabadiliko na nafasi yake ikachukuliwa na HD. Namzungumzia hapa Hassani Dilunga ambaye alichukua nafasi ya John Raphael Bocco ambaye kidogo na yeye msimu huu alianza kwa majeruhi ya hapa na pale, na anatakiwa kuwa na tahadhari kubwa sana anapokuwa anacheza kwa sababu ya namna ambavyo aliweza kukaa nje ya uwanja. Kwa hiyo kwenye orodha wanaongezeka sasa, wakiwemo wanaungana kina Mzamiru Yassin, lakini pia na kina wanaungana pamoja na Shavishenko, namzungumzia Miraji Athumani ambaye pia yuko nje kwa muda mrefu sasa hivi, nafikiri bado anauguza majeraha, lakini atakaporejea basi nafikiri tutamshuhudia kwenye baadhi ya michezo ambayo ataanza kuicheza ama kwenye michezo ambayo ataicheza. Na ongezeko hili la majeruhi linatoa nafasi sasa kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawaonekani kuanza kupata nafasi hasa katika eneo la beki kwa maana ya Erasto Nyoni tunaona ameumia, lakini pia Pascal Sigi Wawa Sultan ambaye alipata majeruhi. Hawa wote ni wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu zaidi, alafu umri wao pia unatajwa kwenda zaidi. Lakini kingine ambacho kinaonekana kuwa changamoto hasa kwenye safu ya ulinzi ya upande wa Simba Sports Club kwa Erasto Nyoni pamoja na Sergio Pascal Wawa ni wachezaji wa aina moja, yani ni kila mtu ni mkubwa. Maana yake ni kwamba Erasto Nyoni ni mkubwa, lakini pia Pascal Sigi Wawa ni mkubwa. Maana yake ni kwamba hapa hakuna mtu wa kuweza kumwagiza mwenzake kwamba nenda, kwa tunasema ile kumtuma, lakini ikitokea kwamba wanachanganywa, pengine kina Mlipili wanaanza humu ndani, siku nyingine Erasto Nyoni anapumzika ama Pascal Wawa anapumzika, alafu tunachanganya na damu changa, anaingia Mlipili anacheza na Erasto Nyoni kwa uzuri zaidi. Kuna kuwa na ile mtu ambaye anakuwa ni kiongozi. Sasa Erasto Nyoni pamoja na Sergio Pascal Wawa wote ni viongozi, hakuna wa kumwagiza mwenzake ama kuweza kumtuma mwenzake kwenda kutekeleza baadhi ya majukumu na mwingine kuweza kubaki. Kwa hiyo unaweza kukuta wakati wa kutoka wote wameondoka kwa sababu hakuna mwenye sauti ya kuweza kumwambia nenda, alafu mimi nabaki hapa niweze kuangalia hali itakavyokuwa. Lakini kukiwepo na watu kama kina Mlipili hivi ambao umri wao bado kwa maana ni wachanga, wanaweza kuagizwa tu. Sergio Pascal Wawa anaweza kumwambia nenda, alafu yeye akabaki, ama Erasto Nyoni anaweza kuagiza bwana nyie nendeni, alafu mimi nabaki. Kwa hiyo hiyo inaweza kutengeneza chemistry nzuri hasa kwenye upande wa eneo la ulinzi. Kwa hiyo hao ni baadhi tu ya nyota ambao nimewatazama hapa kwa ripoti ambayo nayo kwamba Watakosa baadhi ya michezo ambayo iko mbeleni ambayo Simba Sports Club wataicheza, ikiwa michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini pia ikiwa michezo ya kombe la Azam, nazungumzia Azam Federation Cup ambao Simba Sports Club ni miongoni mwa timu ambayo pia inashiriki kwenye mashindano hayo ama ipo kwenye michezo hiyo ambayo wanaicheza sasa hivi. Msimamo kama ambavyo unaonekana kwa haraka haraka tu, labda niweze kukufahamisha hili kuhusiana na hili na hii ni baada ya michezo ya siku ya jana ambayo ilichezwa, huku michezo mingine ikisimamishwa na itaendelea leo, lakini kuna baadhi ya michezo mingine ambayo pia inapigwa leo, ikiwa mchezo wa Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar. Singida United wamerejea kwenye kuburuza mkia wakiwa katika nafasi ya 20 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Wamecheza michezo 18, wamejikusanyia alama 10 mpaka sasa hivi, kitazama kwenye msimamo hapo. Lakini Ndanda Football Club wanawafuatia katika nafasi ya 19 na alama zao 12. Mbeya City katika nafasi ya 18 na alama zao 13, wameingia dimbani mara 17. Vijana wa Kinondoni watanashati hawa KMC wakiwa katika nafasi ya 17 wakiwa wamekusanya alama 17, yani sawasawa na michezo ambayo wamekwisha kuicheza mpaka sasa hivi. Mwadui Football katika nafasi ya 16, Mbao Football katika nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Maanake hapo nimetaja zile timu sita ambazo zinatajwa kwamba lazima nne zishuke daraja moja kwa moja, halafu mbili zitacheza playoff kwa ajili ya kuweza kubakisha timu ambazo zitabaki kuwa 14 kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Huku katika nafasi za juu Young Africans ipo katika nafasi ya sita, alama zake 28 kwenye michezo 15, ambao ni viporo bado wanaendelea kuweza kuvitafuna akiwa wamecheza michezo pungufu kuliko timu nyingine yoyote. Alafu katika nafasi ya tano Coastal Union walima vitunguu kutokea jiji la Tanga wamekalia katika nafasi ya tano baada ya kuweza kupoteza mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Wameshuka nafasi mbili kutoka katika nafasi ya tatu mpaka katika nafasi ya tano wakiwa na alama zao 30. Kagera Sugar wanaofuatia katika nafasi ya nne na alama zao 30, tofauti tu ni ya mabao ya kufunga kwa Coastal pamoja na Kagera Sugar ambao wamecheza michezo 18 mpaka sasa hivi. Namungo Football Club vijana kutokea Lindi katika nafasi ya tatu wamepanda baada ya kucheza michezo 17 wamekusanya alama 31. Wanalambalamba wa Azam Football Club baada ya juzi kutoa sare na wakatamiwa kutokea mkoani Morogoro na wazungumzia Mtibwa Sugar wamekalia vyema katika nafasi ya pili wakiwa na alama 36 kwenye michezo 17 ambayo wameshakwisha kuicheza. Simba bingwa mtetezi mnyama mkali yupo katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara akiwa amecheza michezo 18 na amejikusanyia alama 47 akiwa na idadi nzuri ya mabao ya kufunga ama goal difference tunasema magoli 31. Ni klabu ambayo imesimama kwenye msimamo kwa muda mrefu zaidi na timu nyingine pia zinapambana zaidi kuweza kumpiga ama kuweza kutafuta nafasi ya kuweza kupunguza gap la point ambazo Simba Sports Club wamezikusanya mpaka sasa hivi. Ni hayo ambayo nimeweza kukuandalia kwa taarifa zetu nyingine mbalimbali ama mwendelezo wa taarifa zetu. Kusihi tuendelee kujiunga na sisi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, nikwambia asante na uendelee kubakia hapa hapa kupitia Dream Online TV. Una nafasi pia ya kuweza kuiandika maoni yako kwa kila ambacho pia umeweza kukisikia na namna gani ambavyo pia tunaitazama Simba Sports Club na moto ambao wanao kwa sasa hivi ruksa, alafu mimi nitapitia maoni yako na kuweza kuyafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia ama vile ambavyo utakuwa umeweza kutuandikia. Kwa niaba ya mwenzangu Kevin Novat nikwambia asante, tukutane tena wakati mwingine. Jina langu ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kuwa na wakati mwema.